Tatizo la upungufu wa damu limekuwa likileta athari kubwa katika jamii zetu na wakati mwingine hupelekea vifo. Hivyo wataalamu wa afya wamelichukulia kwa uzito tatizo hili. Dr. Gadiel Gabriel anatuelimisha kuhusu tatizo la upungufu wa damu.
Siku ya leo ningependa tuzungumze kuhusu swala la upungufu wa damu. Tatizo hili huwa linakumba watu wengi katika umri kuanzia umri mdogo kwenda umri mkubwa. Watoto hasa wanakumbwa na tatizo hili la upungufu wa damu ambapo kwa kiasi kikubwa wanahitaji huduma za kulazwa na kuweza kuongezewa damu mara nyingi, na hii hutokana na kitendo cha kutokuwa tunaangalia kiwango cha damu cha watoto endapo watu tunawapeleka kliniki. Lakini katika swala zima la upungufu wa damu tunasema upungufu wa damu unaweza kuwa katika hali kuu mbili au tatu. Tunaweza tukasema moja wapo, tunaweza kusema kwamba damu inapotea kwa haraka, na hii ni kama endapo imejitokeza katika ajali ambako damu inavuja kwa wakati mrefu bila kuzuiliwa damu kutoka. Na kuna ile hali nyingine damu inaweza ikawa inapungua lakini inakuwa ikipotea taratibu taratibu. Kwa mfano, mtu anakuwa na madonda ya tumbo na damu inakuwa ikipotea kwa kiasi kidogo kupitia mfumo wa chakula mpaka anaweza kufikia kiasi kikubwa cha upotevu wa damu. Na huwa kwa kawaida mtu anaweza asipate dalili za moja kwa moja za upungufu wa damu, ingawaje kuna baadhi ambao wanaweza kupata dalili au wakagundulika wakati wamefika hospitali, wakati wanapokuwa wakifanya baadhi ya vipimo. Lakini tunapoangalia hasa hasa kwa watoto, mara nyingi wanashindwa kuweza kuelezea dalili za upungufu wa damu. Hivyo ni mara nyingi huwa wanagundulika wakati wamefikia katika hali ya kufikia kwenye failure katika utendaji wa moyo. Kwa muktadha huo, tunashauri watoto wadogo wao wanapima wingi wa damu kila baada ya miezi 3 wanapokuwa wanaenda kliniki ili kuweza kubaini tatizo la upungufu wa damu kabla ya kufikia ile hatua ya kuanza kuongezewa damu. Na watoto kwa ujumla kama nilivyosema hawana dalili zile za moja kwa moja, ila kwa wale wenye umri mkubwa wanaweza kuwa na dalili. Kwa mfano, wale wenye uwezo wa kujieleza kuanzia miaka 7 na kuendelea, anaweza kapata kizunguzungu. Kizunguzungu anaweza akakipata wakati akiwa amesimama, na hii ni dalili ambayo anaweza kaielezea mgonjwa, na tukaweza tukafikiria moja kwa moja anaweza kawa na tatizo la upungufu wa damu au kunaweza kawa na kisababishi kingine. Vile vile huwa wanaweza kulalamika maumivu ya kifua. Kwa wengi ambao wanakuwa na changamoto ya upungufu wa damu, wanaweza wakalalamika uwepo wa maumivu ya kifua kwa sababu ya kile kiasi cha damu ambacho kinakuwa kinapelekwa sehemu za kifua kinakuwa kwa kiasi kidogo. Vile vile wanakuwa na dalili za kupata uchovu. Huu ni uchovu ambao unaweza ukajitokeza mara kwa mara, na wengine wanaweza wakapata hizi changamoto kwa kupata shida ya kupumua. Hii ni hasa wakati wanapokuwa wanafanya shughuli nzito au wakati akiwa kwenye upande wa mazoezi. Labda tuweze kusema kwamba hasa nini visababishi vya upungufu wa damu. Ila kabla ya yote tunatakiwa tufahamu damu huwa inatengenezwa katika mifupa mikubwa katika mwili wa binadamu, na kuna sehemu kubwa ambayo inahusika ni uboho wa mifupa. Huo huwa unahusika zaidi katika utengenezaji wa damu. Endapo uboho umeweza kupata athari yoyote, itamaanisha kwamba uzalishaji wa damu utakuwa kwa kiasi kidogo. Lakini hii huwa inaambatana moja kwa moja na uwepo wa homoni ya erythropoietin ambayo inatengenezwa kwenye upande wa figo, ambayo hii huwa endapo inakosa kiasi cha oxygen ya kutosheleza, kinapeleka taarifa kwenye mifupa mikubwa ya damu ili damu iweze kuzalishwa ya kutosha. Kwa hiyo endapo utakuwa umepata changamoto ya figo ama figo zimefeli kufanya kazi, inamaanisha kwamba kwenye uboho vile vile damu haitaweza kutengenezwa. Au endapo uboho peke yake umeweza kupata changamoto, endapo kama umepata kansa, basi inaweza ikapelekea kupata upungufu wa damu. Lakini bila kusahau hizi chembechembe nyekundu za damu ambazo zinahusika na usafirishaji wa hewa ya oxygen huwa zina muda wa kuishi ambazo zinaweza zikaishi kwa muda wa siku 90 mpaka siku 120. Kwa hiyo endapo kama ikatokea chembechembe nyekundu hizi za damu zikaweza kuvunjwa na kuna baadhi ya seli za mwili ambazo zinahusika na kinga ya mwili, moja hapo ni bandama ambalo kazi yake ni katika kinga ya mwili. Endapo hili huwa lina tabia la kuvunja zile chembechembe nyekundu za damu. Kwa hiyo tunasema kuna baadhi ya seli za kinga ya mwili zinahusika na uvunjaji wa hizi chembechembe nyekundu za damu na kupelekea upungufu wa damu. Visababishi vingine vya upungufu wa damu ni kuna baadhi ya madawa ambayo yanaweza kapelekea katika kusababisha seli za mwili zishindwe kutengenezwa za kutosha. Vile vile kunakuwa na haya magonjwa sugu, magonjwa ya muda mrefu, kwa mfano uwepo wa kansa. Hivi ni moja ya visababishi ambavyo vinaweza vikasababisha upungufu wa damu. Kuna vile vile kuna magonjwa ya kurithi.
Magonjwa ya kurithi mojawapo ni kama ugonjwa wa selimundu, kwa kitaalamu tunasema ni sickle cell, na ugonjwa wa thalassemia ambao vyote kwa pamoja tunasema kwamba ni visababishi vya kupotea kwa damu. Na wale ambao wanakuwa na sickle cell kwa mfano, mara nyingi huwa chembechembe nyekundu za damu zina tabia ya kuvunjika na kuwapelekea kupata kiasi kikubwa cha upungufu wa damu. Na vile vile tunasema kwamba damu inaweza ikapotea katika njia mbalimbali, kwa mfano kama tulivyosema hapo awali, kupitia vidonda vya tumbo, kutoka labda na hedhi kwa muda mrefu, kwa hasa kwa wale wenye umri mdogo, anaweza kawa anapata hedhi ambayo inachukua ni muda mrefu na kupelekea damu kuweza kupotea. Visababishi vingine ni kwa mfano ni upoteaji wa damu wakati wa ujauzito. Inaweza ikawa imetokea aidha mimba imetoka na kupelekea kiasi kikubwa cha damu kuweza kupotea, au mimba imetunga nje ya mfuko wa kizazi na kuweza kupasuka na kusababisha damu kuvuja sehemu za ndani, kwa sehemu ya tumbo na kusababisha upungufu mkubwa wa damu. Na vile vile hata wakati wa kujifungua inaweza ikapelekea kiasi kikubwa cha damu kuweza kupotea. Kwa wale ambao wanakuwa na changamoto za upasuaji wa matumbo, unaweza ukafanya upasuaji sehemu fulani ya tumbo ikaweza kuondolewa. Sehemu ile ambayo inaweza kuondolewa inaweza ikapunguza ufyonzaji wa madini chuma, vitamini B12 pamoja na madini ya folic acid, na hivyo kusababisha kuwepo kwa upungufu wa damu. Na also vile vile kuna baadhi ya homoni ambazo zinahusika na utengenezaji wa damu, hasa hizi androgen pamoja na testosterone. Endapo zitakuwepo kwa kiasi kidogo cha utengenezaji, basi vile vile itapelekea moja kwa moja kupata upungufu wa damu. Zipi zinakuwa ni dalili za kuona kwamba huyu ana upungufu wa damu? Awali tumesema mtoto hawezi kupata dalili, ila mtu mzima anaweza kaonyesha baadhi ya dalili. Ila kwa kawaida kwa ule muonekano ambao unaweza kuonekana unaweza kapelekea kuonyesha kwamba huyu ana upungufu wa damu. Mojawapo ni uwepo wa kuona kuwa na ngozi ambayo imefifia. Hii ni kitu ambacho unaweza ukaja ukakiona kwa haraka zaidi, ukajua kwamba tatizo la huyu lina kuna aidha mgonjwa huyu anakuwa katika hali ya upungufu wa damu. Hivyo tunashauri kufanya vipimo vingi ambavyo vinaweza vika pelekea kuweza kubaini upungufu wa damu mapema, ambavyo vipimo hivi ni vile vya kuangalia wingi wa damu hasa wakati wakiwa wajawazito, watoto wadogo kila baada ya miezi 3 wanapokuwa na hudhurio la kwenda kliniki, kuweza kuangalia reticulocyte count kwenye upande wa full body picture, tuweze kuangalia kiwango cha utengenezaji wa hizi chembechembe nyekundu za damu, aidha zitaashiria kuonyesha kwamba kuna upotevu wa haraka au upotevu wa damu kwa kiasi kidogo kidogo. Nini matibabu ya hawa wagonjwa wenye changamoto ya upungufu wa damu? Matibabu mojawapo ya watu wenye upungufu wa damu yawezekana tukawapa vidonge kwa ajili ya kumeza kwa ajili ya kuongeza madini chuma mwilini. Vile vile tuna dawa za sindano za kumchoma mgonjwa ambaye atakuwa na upungufu wa damu ili kuweza kuiongeza kiasi cha damu. Na wengi wao huwa tunaweza kuwawekea damu kutoka kwenye damu ambazo zimeweza kuandaliwa damu salama ili kuweza kuongeza kiwango cha damu. Na vile vile tunaweza tukapata zile sindano za erythropoietin kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa hizi homoni na kupelekea utengenezaji wa damu uwe wa kutosha. Kwa kumalizia, ningependa kushauri kwamba tuwe tuna tabia ya kuangalia kiwango cha damu, hasa sisi watu wakubwa, at least basi kwa kila mwaka at least mara moja, ili tuweze kubaini kama utakuwa na changamoto. Na vile vile tungeshauri kwamba kwa kuwa hatuna sehemu yote ambako damu inauzwa, damu huwa inapaswa kuchangiwa na watu. Kwa hiyo tungependa kushauri watu wengine waweze kuchangia pale endapo mtu ameweza kupata damu ambayo iliweza kupimwa. Kwa hiyo tunashauri kwamba endapo mgonjwa amewekewa damu, basi tuweze kupata utaratibu wa kupata mtu mwingine wa kuweza kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu mwingine ajaye.
Taarifa hizi unaweza kuzipata kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram. Andika Charles Kulwa Memorial Hospital au subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Charles Kulwa Memorial Hospital TV. Tembelea tovuti yetu www.charleskulwamemorialhospital.blogspot.com. Tupigie simu namba 0786013232 au 0756339619. Charles Kulwa Memorial Hospital, tunajali mahitaji ya mgonjwa kwanza.